Kinachonisikitisha katika mihadhara ambayo tunafanya, hata Kanyosha nimetembelea, watu nawauliza kama arkanul iman, nguzo za imani ni ngapi? Mwingine anambia 10, 10, wengine wanambia 7, wengine wanambia 8. Aibu, mtu ajue hata nguzo za imani. Hata wengine wanafikia kusema arkanul islam 7, nguzo za Uislamu ni 7. Utoro wa madarasa wawapelekea wenyewe kufikia hadi katika hali ya kusema nguzo za Uislamu ni 7. Na imani hao watu wa vigenge vigenge, watu wa kahawa na matevere, tukiwauliza masala ya dini yao, ibada zao, wallahi tutazikuta bitakid, hapana mambo ya kubatisha, wako potopoto katika masala ya ibada, na wenyewe ndio wabishi. Naam, maashara alfudala, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihil amin, arsalahu Allahu bil ulumi al maknunah liyakuna miftah al afham al mughlaq, wa anzala alayhi al Qur'an liyakuna hidayatan lil-ins wal-jan ila yawmil jazai wal hisab. Wa ba'd, baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu muweza wa kila jambo, Mola wa ulimwengu wote, aliyotupa fursa hii ya kumwabudu au kuhudhuria ibada katika nyumba hii tukufu. Enyi ndugu zangu Waislamu, sala na salam zimwendee kipenzi wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na Allah subhanahu wa ta'ala alimtuma mtume huyu wa haki kuja kutuletea ilmu yenye baraka, ilmu yenye kutimia, na akatuletea ufahamu, funguo wa fahamu zote kwa yale yote ambayo tulikuwa tukubarikiwa kuyaelewa. Wa anzala alayhi alquran, na Allah subhanahu wa ta'ala akatuteremshia kitabu chetu hichi, kitabu chenye hujja, kitabu kilichokamilika kisichokuwa na upungufu wowote, ili kiwe nini ndugu zangu Waislamu? Kiwe ni utukufu na njia kwa sisi na ndugu zetu majini, au kwa majini na binadamu. Qur'ani haikutuma kuwa hujja peke yake kwa binadamu, bali imetumwa kuwa ni kitabu chenye uongofu kwa majini na binadamu hadi mpaka siku hiyo ya malipo na hisabu, hiyo siku ya Kiyama. Enyi waja Allah subhanahu wa ta'ala, katika siku yetu hii ya leo tutatembelea maudhui yetu ambayo siyo mpya kwenu, maudhui ambayo tumeizungumza pindi nilipokuwa na kaka yangu shekhe wangu Abdul Hamid, Allah muhifadhi. Katika siku zilizopita tulizungumzia maudhui ya kuhusiana umuhimu wa Waislamu wote kujihimiza kutafuta ilmu ili wapate kufanya ibada katika hali ya uelevu, katika hali ya kufanya ibada hali ya kuwa nafahamu vile ambavyo wanavyovifanya. Kufanya ibada hali ya kuwa uko na maarifa ni katika jambo muhimu sana katika dini yetu ya Kiislamu, enyi waja Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini sikitiko linalosikitisha, kama jinsi mnavyoelewa, Waislamu wa kileo wamekuwa ni watoro wa mihadhara. Waislamu wa kileo wamekuwa ni wepesi wenye kukimbia halaka za dini, wamekuwa ni wepesi wenye kuondoka haraka haraka misikitini tunapoanzisha madarasa misikitini, wanakuwa ni wepesi wa kuondoka haraka, japokuwa wana matatizo ya kielimu katika dini yetu hii ya Kiislamu. Na ndiyo maana katika leo tutajitahidi kuendelea mlango wetu wa ilmu ambao tuliozungumzia katika siku zilizopita na ndugu yangu Sheikh Abdul Hamid hafidhahullah. Tutazungumzia umuhimu wa kila nyote, upande wa kina baba, kina mama, vijana, umri wakati kwa kati, ni lazima kuitafuta ilmu hii ya dini kwa njia zozote ili upate kufanya ibada katika njia ya maarifa. Lakini sikitiko, Naweza nikatumia neno hili inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Waislamu wamekimbia, wameitupa migongo mihadhara, wamezikimbia halaka za dini, wamezikimbia madarasa, hawana muda wa kufahamu dini yao. Na hilo ni sikitiko. Utawakuta watu wamezaliwa katika dini yao, lakini wana matatizo, hawajui namna jinsi wanavyofanya ibada, na hili linasikitisha sana. Ikiwa kama tutashahidi kutembelea safa baada ya safa, tutazikuta kasoro nyingi misikitini, watu hawajui kusali. Na hii ni shay'un gharib, ni jambo ambalo la ajabu sana. Watu wamezaliwa katika Uislamu, babu na mababuze, bibi na mabibi, lakini wana matatizo ya kutokujua kusali sawa sawa. Kwa hiyo nitakuombeni nyinyi mliohudhuria mniazime masikio kidogo ili tuzungumzie umuhimu wa kutafuta ilmu. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu bihi tariqan ila aljanna. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu bihi tariqan ila aljanna. Yoyote miongoni mwenu, sawa uwe ni kijana mdogo, mkubwa wetu, kaka yetu, baba yetu, babu yetu, mama yetu, dada yetu, atakayejitolea kupita katika njia hii. Salaka, wanazuoni wa lugha walichambua maneno hii neno kwa neno, wakasema salaka ay dakhala fi tariq, ay dakhala fi tariq, yaltamisu fihi ilman. Ma huwa aliltimasu ya ikhwa? Aliltimasu talabu alilmu bitawadhu watadhallul. Wakasema yoyote atakayejitolea miongoni mwenu kupita katika njia ya kutafuta maarifa ya dini yake, atakayejitolea kupita katika njia ya kutafuta ilmu ya kuijua dini yake ili apate kuzifanya ibada sawa sawa, aliyakuwa iko na maarifa, basi huyo sahala Allahu bihi tariqan ila aljanna, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamrahisishia wepesi wa kuingia peponi. Wakasema katika masharti ya iltimas, ma huwa aliltimas ya ikhwa, enyi ndugu zangu, nini maana ya iltimas? Kauli hii iltimas nini maana yake ndugu zangu Waislamu? Aliltimas talabu alilmu bitawadhu watadhallul, hakika kutafuta elimu kunahitaji mtu kuishi shubugufi, kuwa na tabia ya upole na kujiweka chini katika masala ya kutafuta elimu yetu hii ya dini. Kwa maana ilmu ya dini si sawasawa na ilmu zingine tulizochukua za kizungu, ni vitu viwili tofauti. Ilmu hii ya dini ni ilmu pana sana, ilmu pana sana. Baadhi ya wanazuoni wakafananisha ni sawasawa na bahari iliyokuwa na mwanzo lakini haina mwisho. Kila mtu kwa taufiki ya Allah anapewa kiasi ya uwezo wake ambaye Allah atakuwa amemwezesha kuogelea na kuzamilia, lakini mwisho wa bahari hiyo hakuna mwisho. Ndiyo watukufu wa Islam, katika masuala ya wewe kuitafuta elimu ya dini itakusababisha wewe kufanya ibada hali ya kuwa unafahamu yale ambayo unayafanya. Utafahamu kusali sawasawa, utafahamu taratibu za zaka, utafahamu taratibu za kukoga janaba, utafahamu taratibu za kuosha maiti, utafahamu taratibu za wewe kusali. Hivi vyote vinahitaji wewe uwe na maarifa katika dini yako. Lakini kinachosikitisha, watoro wamekuwa wengi, hawana muda wa kuhudhuria katika halaka za kidini. Lakini Allah akawapa fadhila wale ambao wanatoa nyakati zao, wana invest, wanatia muda wao katika hali ya kuikaa wakikusanyika katika nyumba hii ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya kufaidika, kwa ajili ya kusoma, kwa ajili ya kupata elimu kwa yale ambayo wanayasikia. Leo mnahudhuria katika kikao katika msikiti wetu huyu, ni katika hali mtayagundua mengi. Labda katika masala ya sala nilikuwa nakosea kadhaa, labda katika masala Ya kukoga janaba nilikuwa nakosea kadhaa, labda katika masala ya kuosha ya kuosha maiti nilikuwa nakosea kadhaa, labda katika masala ya sunan nilikuwa nakosea kadhaa. Katika wewe hali ya kuhudhuria mihadhara ya kusababisha kupata maarifa, kupata ilmu ya kufanya ibada iliyokuwa sawa sawa. Kwa hiyo watakaojitolea muda wao kuhudhuria hapa, basi Allah subhanahu wa ta'ala atawarahisishia njia ya kwenda peponi. Ila mkawekewa masharti katika kuhudhuria, lazima muwe wa taratibu, tawadhu wa tadhallul, lazima mjue namna ya kujiweka chini na utaratibu na kwa nia iliyokuwa nzuri na adabu, ndio katika njia za kupata thawabu enyi waja Allah subhanahu wa ta'ala. Na hivyo hivyo kipengele hichi kinawahusu wasoma dini au kinawahusu ndugu zetu masheikh kuhusikana namna ya kudili au namna ya ku relation pamoja na mujtama au na community ambao wanayoishi katika jamii. Kwa sababu elimu kwa wewe ndugu yangu shekhe bila adabu, basi ilmu hiyo itakuwa haina manufaa. Kwa hiyo hadithi hii inawahusu wale waliopewa uelevu katika dini, wale mashekhe wa kidini na nyinyi wenye kustami na kujitolea kuja kuhudhuria katika siku hii ya leo. Kwa hiyo wanazuoni wakahusia kusikana, ndugu zangu mashekhe, wakasema elimu lazima iwe no kuichisha bugufi pamoja na kuwa na adabu na kila mtu, tabia ya kujiweka chini na kudhalilika, japo kuwa onekane dhalili kwa kila mtu, lakini uwe na relation nzuri na community yako. Hiyo ni katika adabu za wanazuoni waliokuwa wazuri. Wakaendelea wanatuambia alilmu yahtaju talabuhu ila tawadhu wa yahtaju talabuhu ila taqdiru lishaykh. Hapa kuna vipengele viwili. Elimu inahitaji yule mwenye kuitafuta awe na tabia ya kujiweka chini. Sawa sawa, Allah subhanahu wa ta'ala alikupa uelevu zaidi ya wengine, usiwi na tabia ya ujuaji, usiwi na tabia ya kimbelembele, uwe na tabia ya kujiweka chini na kuwa na relation nzuri na community yako. Wayahtaju talabuhu ila takdiru lishaykh, na kadhalika nyinyi wastami, nyinyi maamuma ambao mnahudhuria halakati tofauti, mihadhara tofauti, nadwa za mashekhe tofauti, muwe na tabia ya kuwapa heshima mashekhe zenu, kwa sababu mashekhe zenu ni sawasawa na kioo, maana yake ni exemplaire, tunachukulia mfano kwao. Kwa hiyo tukapewa tukaambiwa, nyinyi maamuma muwe na tabia ya kuwaheshimu mashekhe zenu. Lakini kinachosikitisha nyumbani, confiance, maana yake thika, uaminifu wa maamuma kwa mashekhe zao umeanza kupotea, labda kwa sababu zile na zile. Kwa hiyo tunaendelea tunasema, fa innal ilma la yanaluhu mutakabbir, hakika ilmu ya dini hii, ilmu ya dini, kaa unafahamu, note bien, hakika elimu ya dini haiwezi ikapewa mtu mwenye kiburi. Ikiwa una chembechembe za kiburi, Allah hawezi kukupa taufik ilmu ya dini ingie kwenye kifua chako kwa manufaa ya umma. Iwe wewe ni maamuma au iwe wewe ni sheikh, ukiwa na tabia ya jeuri na kiburi hauwezi kupata baraka ya elimu hii. Inatuangalia mashekh pamoja na nyinyi maamuma. Ukitaka kufaidika kuhudhuria vikao vya kheri, usiwe na tabia ya kiburi na jeuri. Njoo katika hali ya kuichishubugufi, fungua kifua chako na masikio yako ili upate kusoma katika mashekhe tofauti, na kadhalika na mashekhe waliopitia katika madarasa tofauti. Wakiwa na tabia ya kiburi na jeuri, basi elimu haiwezi ikaingia katika vifua vyao kwa baraka. Hawatokuwa na heshima, hawatoheshimika katika maamuma zao ikiwa watakuwa na tabia jeuri jeuri na kiburi. Kwa hiyo wakasema alkibru fi wadin walilmu fi wadin ukhra. Hakika haya ni mambo muhimu sana. Hivi vitu viwili Elimu na jeuri haviwezi vikawa sehemu moja. Ilmu pamoja na kiburi haviwezi kuwa katika sehemu moja. Kama nilivyosema, ukiwa na kiburi huwezi kufunguliwa kifua chako uwe na baraka ya ilmu katika kifua chako, hata ufahamu katika kudili interact pamoja na community yako itakuwa vigumu sana. Hutokuwa na baraka katika community ukiwa na tabia ya jeuri jeuri, sawa wewe ni mwanazuoni au sawa wewe ni maamuma. Wakaendelea wanatuambia, yaqulu alulama at-tawadhu tariqu alilmi wal-ilmu sababu at-tawadhu. Hakika kwicisha ubugufi niyo nzira yonyene yo gushikira ubumenyi. Maana yake kuwa na tawadhu, kuwa na tabia ya upole na kujiweka chini ndiyo njia pekee ya kufika katika malengo ya fahamu ya dini yako. Katika hali ya kujiweka chini utapata faida nyingi za kupata matunda ya ilmu. Kuicisha bugufi, kujiweka chini ndiyo njia pekee ya wewe kufikia malengo ya fahamu ya dini yako. Wal ilmu sababu tawadhu. Na ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala atakuruzuku elimu sawa kwa njia ya jamia au jamiat, kupitia mauniversite au system academic, au kapitia katika njia ya masomo au kapitia katika njia ya kuhudhuria madarasa kama jinsi mlivyohudhuria hapa. Ukiwa na tabia kujiweka chini, Allah atafungua kifua chako, ataweka baraka na fahamu katika kichwa chako na utakuwa na manufaa katika umma. La sivyo hutokuwa na baraka ya kufikia ilmu ya dini, utakuwa tu hivyo hivyo na heshima itapotea katika waumini ambao wanakusikiliza. Lan tuhassil alilmu illa bitawadu, huwezi kufikia kuipata elimu isipokuwa katika njia ya kujiweka chini. Wakaendelea sasa vigogo ambao tunawategemea, wakasema maneno yafuatayo: wa idha ta'allamta wa kana ilmuka nafi'an. Sikiliza, note bien, zingatia dada yangu, kaka yangu, mdogo wangu, shekhe, popote ulipo, hata watu wa matevere na makahawa popote, nafikiri sauti yangu inaofikia. Wa idha ta'allamta wa kana ilmuka nafi'an, ikiwa kama Allah atakuwekea baraka akafungua kifua chako, ilmu ikaingia katika kifua chako kwa ikhlasi, kwa nia iliyokuwa nzuri, ukawa wamaze kurongo umenyi, umeshapata faida za elimu, basi elewa ya kuwa katika alama za kujua kama wewe uko na faida katika community yetu, uko na faida katika jamii ya Kiislamu, basi wanazuoni wanasema katika dalili za kumjua mtu mwenye kuwa na ilmu ya manufaa baada ya kusoma atakuwa nini? Satatawadha'u ma'a nnas, lazima utakuwa na tabia yo kuichisha bugufi. Shekhe wowote Burundi ambaye atakuwa na tabia ya kujiweka chini, kuichisha bugufi, huyo ni mwanazuoni mzuri. Shikamaneni naye kwa magego, ya maana yake mzingatie sawa sawa, kwendeni naye taratibu, mkono kwa mkono. Huyo ni mwanazuoni uliokuwa mzuri. Na hizi ndio tabia ambazo anazo ndugu yangu Abdul Hamid hafidhahullah, ana tabia yo kuichisha bugufi, na wengine wengi tu ndugu zangu hapa Burundi, wanazuoni wakubwa wakubwa ambao wana tabia yo kuichisha bugufi, kujiweka chini. Na ikiwa wewe mwenye kusikia mawaidha au kustami katika mashekhe tofauti au kwenda kusoma katika mashekhe tofauti, ukiwa na tabia ya ujuaji, bado unaanza kusoma tumidhakira, au labda umekwenda katika nchi za Uarabuni mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, unakuja tayari kifua kipaumbele, tayari umekwisha kuwa mwanazuoni zaidi ya wale waliokutangulia.
Basi mtu kama huyo sio mwanazuoni mzuri, jiwekeni mbali, ataleta fitna katika mujtama. Na kwa nyinyi ambao mnaohudhuria mnastamia hapa, ikiwa mtakuwa na tabia ya ubishi ubishi, si tabia ya manufaa kwa ajili ya kunufaika, basi elewa kuwa hiyo ni fitna katika mujtamaa wetu. Kwa hiyo yoyote atakayeelimika kwa njia ya academic, njia ya tunaposema academic tunakusudia system ya masomo. System ya masomo inaweza kuwa umepitia katika system ya academic katika hali ya kuitafuta ilmu ya dini kwa njia yote, iwe ni njia amtariqi board, kwa njia ya kusoma online kwenye internet ni system ya academic, au system ya kusomeshwa, au katika system ya kuhudhuria misikitini, kuhudhuria madarasa ya mashekh tofauti. Hivi vyote vinahesabika kuwa ni system academic. Ikiwa kama utasoma ukawa na tabia ya kuto kujiweka chini, basi wewe si manufaa katika umma. Watu wakae watahadhari na haya matatizo ambaye yanajiri katika community yetu hii hapa. Ndio maana pamekuwa hakuna adabu, matusi yamekuwa mengi katika dini, maamuma wanakuwa hawana adabu na mashekh zao, maamuma wanakuwa hawana tena heshima na viongozi wao wa kidini. Hivyo hivyo viongozi wa kidini au mashekh tofauti wa kidini wanakuwa hakuna umoja, kuna kundi hili, kuna hili, hapa siwezi kuingia, na hudhuria hapa, sihudhurii hapa. Tunakuwa hatuna ule umoja kama wa wazee wetu waliotutangulia au mashekhe zetu waliotutangulia. Neema ya umoja na upendo imepotea kwa sababu uegoiste umekuwa mwingi, ujuaji umekuwa mwingi katika jamii yetu. Tawadhu hakuna. Shekhe kwa shekhe ni aibu kumsogelea shekhe mwenzie katika masala fulani. Shekhe fulani, naomba nisaidie hapa katika masala ya fiqh. Au shekhe mwingine anamtafuta shekhe mwenzie katika masala ya usul, masala ya usul alfiqh, ni aibu. Au katika masala ya kadha ya aqida, au masala ya ulum alquran, kutafutana viongozi kwa ajili ya kukumbushana na kuelimishana ni shay'un gharibu jiddan hapa nyumbani Burundi. Wanazuoni kutafutana katika masala ya kusaidizana katika dini, katika masala ya kidini ni yanaonekana kuwa ni jambo dhalili. Ni jambo dhalili mwanazuoni wa dini kumtafuta huyu au shekhe fulani kumsogelea shekhe fulani, shekhe nisaidie katika masala kadha, naona kama vile nimeghafilika kidogo, yaweza kuwa hii kasri imekusudia nini? Kwetu hapa Burundi kila shekh anajua yote, na hili ndio tatizo ambalo linasababisha makundi makundi, mitofaruka katika jamii yetu, matusi haya na haya, kwa sababu baraka zo kuishi shubugufi zimepotea nyumbani Burundi. Tabia za kujiweka chini sawa kwa wadogo wakubwa imepotea Burundi. Kwa hiyo akaendelea wanasema, wa idha taallamta wa kana ilmuka nafian satatawadha ma'a nnas. Ikiwa kama ukitaka kumjua mwanazuoni mzuri baada ya kuelimika, au mustamia mzuri baada ya kuhudhuria halaka akazamiria, mashallah, amekuwa na ufahamu katika dalili za kujua huyu ana manufaa au yale aliyoyatafuta yako na matunda mashallah ya faida, huyu atakuwa na tabia ya nini? Yo kwicisha ubugufi n'abantu bose. Maana yake atajiweka chini na tabia na watu wote, atakwenda nao kwa adabu na heshima katika deba ya kila aina. Falilmu sababu tawadhu, wadhalika yaqulu alulama min alamati anna wadhalika yaqulu alulama min alamati anna alilma, min alamati anna alilma ghayru nafi'in, min alamati anna alilma ghayru nafi'in an yakuna almutaallimu mutakabbira. Vigogo vya elimu ambao tunawategemea duniani wakaendelea wanasema maneno haya mazito, Wanasema katika dalili za kumjua mtu asiyekuwa na ilmu yenye manufaa katika jamii, an yakuna almutaallimu mutakabbira, awe yule mtu aliyoelimika kwa njia yoyote, akademiki, kuhudhuria mihadhara, awe ni mtu mwenye kuwa na kiburi. Akiwa hivyo, tambueni kuwa ilmu yake haina manufaa katika jamii. Min alamat anna alilma min alamati anna alilma ghairu nafi'in an yakuna almutaallimu mutakabbira. Katika dalili za kujua huyu mwanazuoni hana faida katika komunote yetu au mustami aliyopewa upeo katika komunote yetu, kujua kama huyu hana faida na maslaha na umma, ni mtu mwenye kuwa na tabia ya kiburi na jeuri. Mkimwona shekhe mwenye kuwa hivyo, kaeni makini, ilmu yake ghairu nafi'in, ilmu yake haina manufaa na sisi wanajamii. Maana hadha, wakatafsiri wanazuoni wanasema maana ya haya ninayosema, anna ilmahu ma kana nafia, maana yake ilmu yake haikuwa na manufaa. Na hao wapo tu vijana wanapata bursa siku hizi, vijana wanapata bursa za kwenda Uarabuni, wanapata bursa za kwenda Uarabuni sana. Zamani wakati wetu ulikuwa unapata bursa kwenda Saudia, tulikuwa tunakwenda tuko wawili. Saudia inatuma bursa ya watu wawili Burundi nzima, lakini siku hizi mashaallah bursa utakutana hata vijana 10, 15, hata 20 wanakwenda sehemu tofauti. Zamani nazungumzia kwa upande wa Saudia, sehemu tuliposoma, maana yake ilikuwa ni jamia ndogo ndio zinachukua wanafunzi wa kigeni. Ilikuwa ni Jamiatul Islamia bil Madinati Munawwara, ilikuwa ni universite ya Madina, na ilikuwa pia Jamiatul Imam Muhammad ibn Saud, hiyo iko Riyadh, pamoja na Malik Saud, tulikuwa zinahesabika na Ummul Qura Makkah al-Mukarram. Hizo ndio zilikuwa zinachukua wageni zamani, zama zetu ko tena wadogo wadogo, Burundi zima wanafunzi wawili wanakwenda Madina, hao wanafunzi wawili Maka, hao wanafunzi wanne Riyadh, ulishaona. Lakini siku hizi mashaallah Burundi tunapata bursa zilizokuwa nyingi. Je, tuulizane, hao waliokwenda Uarabuni kusoma ni wangapi wako katika maidani ya da'wa? Wangapi wako katika maslahi ya kuelimisha umma? Mangapi? Takutana ni wachache. Hata tukiingia kiundani kuhusiana hao ambao Allah anawapa neema ya kwenda kusoma Uarabuni, ni wangapi ambao wanakwenda kusoma wanarudi na vitabu nyumbani kwa ajili ya elimu, kwa ajili ya kutoa madarasa ili wafaidike kujikumbusha vile walivyosoma na kwa ajili ya kustafidi? Wachache. Wengi utakuta wanakwenda wanarudi na kanzu nzuri nzuri, marashi mazuri mazuri, biashara nzuri nzuri, vitabu hakuna. Na wamepata baraka ya kwenda kusoma Uarabuni. Na Uarabuni tuna tabia ya kusomeshwa katika kitabu kama hichi ninachokuonesha. Hichi kinaitwa mudhakira. Mwalimu anatupangia mudhakira, tunakwenda kufanya taswir, ndio tunasoma manhaji ambayo tunapangiwa shuleni. Huo ni mudhakira ulumi alquran. Sawa? Tunasoma. Nikihifadhi huyu hapa nitapata mapwe mazuri kwenye shahada yangu, distinction, mumtaz, mumtaz almurtafi', jayyid jiddan, jayyid, kadha wa kadha, distinction, fruit, grand fruit. Naonekana nina shahada nzito katika shahada yangu, naonekana nimesoma Warabuni na nimepembelea cheti ambacho kina points iliyokuwa nzuri. Lakini sije na vitabu Burundi, nakuja na biashara. Vile nilivyosomesha hapa ni shuleni, fanya vizuri shuleni, lakini sikununua vitabu. Sina vitabu, sina vyombo vya kufanya research ya vile nilivyosoma.
Kwa hiyo nakuwa sina ilmu, nakuwa nina shahada, lakini bilhakika kirealite sina notion, sina elimu. Na ndio hapo wanapoanza kuulizwa masala, matusi yanaanza, jazba inaanza kuwa nyingi nyingi, kwa sababu tumepoteza sera za kuzamilia notion sawa sawa. Wametupa ufunguo, lakini ufunguo huyo tumeutupa kwa ajili ya masifa tuonekane. Mimi ni khirij, nimemaliza sehemu fulani, sawa, nimemaliza kwa njia ya onboard, kwa njia ya internet nikapata shahada yangu, au nimezamilia kwa njia ya kupitia hudhuri shuleni, nimekuja na shahada. Wale vigogo waliozamilia katika vitabu hapa hawafai. Marhum Sheikh Yusuf mzee wetu rahimahullah, Mwenyezi Mungu amuhifadhi, hakujaliwa kwenda Warabuni, lakini alikuwa ni mwanazuoni uliokuwa mkubwa, kuwa kigogo. Baadhi yenu hamkumdiriki kusoma kwake, tulihudhuria kwake, alikuwa anakwenda na masala katika masala yetu ya dini, dalili, evidence. Dini yetu inakwenda kwa dalili, haikwendi kwa porojo porojo na viarabu virefu virefu, inakwenda na masadir khasa ambazo tulizopangiwa na dini na wazuoni wa usuli, haziendi porojo porojo. Kwa hiyo wako wengi watu tu hapa ambao walistami wakazamilia kwenye vitabu, wana ilmu sawasawa kuzidi hata watu waliobebelea shahada za Uarabuni. This is reality. This is real. It is not a fiction. Hii ni kweli, ni realite. Kubebelea kartasi haimaanishi kuwa na ilmu, lakini kama utabebelea kartasi ukawa na ikhlasi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, sio kwa ajili nisifike, sio kwa ajili nionekane nina jina. Ukenda kusoma Uarabuni kwa njia yoyote, ndio inaingia kwenye hadithi hii, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu bihi tariqan ila aljanna. Lazima pawe ikhlas katika utafutaji wako wa elimu, lazima ufanye hichi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, sio kwa ajili niwe na jina, sio kwa ajili nipewe cheo ionekane kuwa mimi fulani bwana mwanazuoni mzuri, kama yeye sisikii mawaidha yake, sifa sifa kama hizo. Lazima pawe ikhlasi iliyokuwa nzuri. Kwa hiyo ndio matatizo ambayo tunayo, ikhlasi imepotea katika vifua vya wanazuoni wetu Burundi na kadhalika, na hata baadhi ya maamuma ikhlasi imepotea. Ndio maana baraka hakuna, maamuma hawaheshimu wanazuoni wao, Mashekhe kwa mashekhe fitna, shekhe asemi na huyu, huyu anapita na huyu anapita na huyu anahakikisha sintomsemesha daima. Sawa, hiyo katika masuala yao ya bifu za maslahi, sio kidini, wanawekeana chuki, Wengine kugombania madaraja, ionekane vipao mbele. Dini haikwendi hivyo, enyi watukufu wa Islamu. Kwa hiyo wakaendelea wanasema, man salaka tariqan qala alulama sawa kana hadha at-tariq hissiyan famasha fi'lan kama ji'kum اليوم إلى المسجد للعلم salaktum tariqa. Wanaendelea wanazuoni wanasema hata hiwe mna tabia tabia za kuhudhuria vikao hisiyan, mashallah mashallah, mmeacha kazi zenu mkaacha vikao kao vya matevere kafe, mkaacha mambo ya kipuuzi, mkahudhuria hapa kwa ajili ya kuja kunisikia, kuwafikishia haya ambayo niliyopewa na Allah kiasi ya uwezo wangu, mnahesabika kuwa mmepita katika njia ya fadhila ya kutafuta ilmu. Allah atakurahisisheni njia ya kuingia peponi kwa urahisi. Au dhahabtum ila almadrasa au dhahabtum ila almahad au safartum min madinati ila madina au safartum min baladin ila balad, kullu hadha yadkhulu fi hadha alhadith. Ama iwe mmejaliwa kupita katika sistema akademiki tumestaja, labda mmepita katika sistema akademiki mkahudhuria kusoma katika masomo, au mkaenda katika mahad, ni sistemu ya lycée, Za kidini au kijiji baada ya kijiji, au mkawa ni watu wenye tabia kuhudhuria pindi mashekhe wanawajia mbele kuwaelimisha, mkawa na tabia ya utulivu kukaa chini ili muelimike. Haya yote yanaingia katika salaka tariq, njia iliyokusudiwa katika hadithi hii. Wa rihlatun fi talabi alilmi, na tabia ya kusafiri safiri kwa ajili ya kwenda kutafuta maarifa ya dini yako, kwa ajili ya kwenda kutafuta ilmu, ni katika nini? Sha'nul anbiya, ni katika tabia za mwenendo wa manabii au ni katika mambo ya mitume. Wewe kuinvest muda wako japokuwa kwa 45 minutes, quelques minutes, kuwa hapa msikitini ukaacha ya kwako ukahudhuria hapa ukayafungua masikio yako na kifua chako kwa ajili ya Allah, ha? Ni katika unahesabia huko katika tabia za mitume. Sikitiko, msikiti wote tunahesabilika wanaohudhuria katika madarasa ni wachache, na wenye kuchukua viato wengi wao ibada zao potopoto, hawajui kusali. Hata tukiwaweka hapa mtuambie masala ya sala, ha? Tuambie masala ya sala, ruknu za sala, ha? Sunan zake, ha? Nawafil zake, wallahi tutakimbia hapa msikitini, tutakimbia msikitini. Watu wengi wamezaliwa katika dini, lakini kwa ajili ya utoro utafikiri wanawashwa msikitini. Darasa likianza tu wanachukua viatu vyao wepesi na kutoka msikitini haraka. Wengine utakuta katika matevere hapa, wanakaa katika matevere wanapiga story. Kinachonisikitisha katika mihadhara ambayo tunafanya, hata Kanyosha nimetembelea watu na wauliza kama arkanul iman, nguzo za imani ni ngapi? Wengine wanaambia 10, 10, wengine wanaambia 7, wengine wanaambia 8. Haibu mtu ajue hata nguzo za imani. Hata wengine wanafikia kusema arkanul islam 7, nguzo za Uislamu ni 7. Utoro wa madarasa wawapelekea wenyewe kufikia hadi katika hali ya kusema nguzo za Uislamu ni 7. Na imani hao watu wa vigenge vigenge, watu wa kahawa na matevere, tukiwauliza masala ya dini yao, ibada zao, wallahi tutasikuta bitakid, hapana mambo ya kubatisha batisha, wako potopoto katika masala ya ibada, na wenyewe ndio wabishi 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 mno, hata wanafikia katika masala ya kubishana na wanazuoni. Na wamekimbia madarasa, wao katika vigenge vigenge tu wanaona raha kuona muharramat, wanawake wapitie mbele wapige story kadha wa kadha wa kadha, lakini kuinvest quelques minutes hapa kwa ajili ya kufuata madarasa inakuwa ni taabu. Kwa hiyo waliohudhuria hapo wana baraka katika hali ya kuhudhuria nyinyi wote katika madarasa ya kila aina. Min sha'nul anbiya, ni katika tabia za manabii. Naam. Musa alayhi salatu wassalam, mtume wetu Musa alayhi salatu wassalam, huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, Nabii Musa. Nafikiri sio mgeni kwenu, kila mtu anamjua Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Tizama fadhila ya ilmu. Huyu ni mtume wa Allah, alifanya nini? Irtahala, aliondoka akenda kumtafuta mja miongoni mwa waja wema, mtume wa Allah Musa alayhi salatu wasalam. Yichi shubugufi, amejiweka chini, hakuwa na sifa ya kujipiga kifua, mimi ni mtume wa Allah, kila kitu najua. Lakini kuna baadhi ya hikma au wasia fulani wa kielimu aliuhitaji. Irtahala, akasafiri akaondoka kwenda kumtafuta Al-Khadir, lili liyatluba alilma, ili achukue ilmu kutoka kwa huyu mja rajulun salih, mja mwema. Nabii Musa kenda akamsogelee. Ala rajih min aqwali ahli alilmi, katika kauli yenye nguvu miongoni mwa kauli za wanazuoni wanasema, tizama sasa, nute bien hapa, ala rajih. Isitoshi tu Musa, Nabii Musa alayhi salatu wassalam alifunga safari anakwenda kusoma katika mja miongoni mwa waja wema, mtume wa Allah. Hichi shubugufi hakujua yote, akaenda kumtafuta mja mwema kwa ajili ya kufaidika. Wakaendelea wanazuoni wanatupa fadhila, wanasema ala rajih Min aqwali ahli alilmi. Wa Jabir ibn Abdullah sara masirata ash-shahr liyasma haditha min Abdullah ibn Unais radiyallahu anhu, sami'ahu min ghayrihi biwasitati wa arada an yasma'ahu minhu mubashara fasafara muddat ash-shahr. Jabir miongoni mwa sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndabahe akarorero. Jabir tuchukue mfano, alikuwa anaishi Uganda. Jabir anaishi Uganda, wa Abdullah ibn Unais anaishi Burundi, Bujumbura. Lakini Jabir kuna hadithi ambayo huyu Abdullah ibn Unais aliipokea mubashara kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliipokea moja kwa moja kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini mwenzie ambaye yuko Uganda, Jabir, hakujaliwa kuipokea mubashara kwa Bwana Mtume, bali aliisikia kupitia wengine, ya kuwa Abdullah ibn Unais alipokea hadithi kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini hakukenaika sawasawa, hakuwa satisfied, akaamua kutoka Uganda anakuja Bujumbura kuja kumtafuta muhusika aliyoipokea hadithi kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam direct, akafunga safari. Hii ni ala rajih min aqwali ahli alilmi, kauli yenye nguvu miongoni mwa wanazuoni vigogo. Jabir sara masirata shahr liyasma haditha min Abdullah ibn Unais radiyallahu anhu, sami'ahu min ghayrihi biwasitati wa arada an yasma'ahu minhu mubashara, akafunga safari urugendo, safari ya muda wa mwezi mmoja, yuko anakwenda tu kumtafuta Abdullah ibn Unais ili amhadithie, amwelekeze hadithi aliyopokea direct kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fasafar, akasafiri muda wa mwezi mmoja kwa ajili ya kutesekea elimu ya dini yake. Sasa wewe tunakuletea elimu kwenye mlango wako hata kwa bure, unachukua viatu unakimbia. Hata halaka za bure za Qur'an, ndugu yangu Sheikh Muhammad Dustur ametufungulia halaka ya Qur'an hapa msikitini. Nyinyi tulikuleta watoto wenu waje wasome hapa halaka ili wajue kuisoma Qur'an vizuri, hawaletwi, hawaletwi. Ha? Wewe unahudhuria hapa hata sala hujui. Sasa tutakufundisha aje wakati unakimbia madarasa, unakimbia mawaidha? Madarasa utajuaje? Huyu amesafiri safar, akasafiri muda wa mwezi mmoja, anakuja kuitafuta tu hadithi kutoka kwa sahaba mwenzie. Kwa hiyo hizi ni fadhila za elimu yenye waja Allah subhanahu wa ta'ala. Wasalafuna salih kanu yarhaluna fi talabi alilmi ويدخل في ذلك أيضا الجلوس في الحلقة، فالجلوس والصبر والاستماع عالم سلك الطريق. Wanasema na watu wema wetu waliotutangulia, masalafu salih, as-salafi salih wasalafuna salih, masalafi wema, viigizo vyetu vyema vya watu wema waliotutangulia. Kanu, walikuwa wana tabia yarhaluna fi talabi alilmi, wanasafiri safiri kwenda kuitafuta elimu. Watu wema ndio ilikuwa tabia yao ya kusafiri kwenda kutafuta elimu. Wayadkhulu fi dhalik, na yanaingia hayo aidan aljulusu fil halaqa, nyinyi kuhudhuria pia katika mambo ya mawaidha, mawaidha tofauti ya mashekhe ni katika tabia za waja wema, katika tabia za elimu yanaingia pia hayo. Faljulusu wasabru, kuikaa kumsikia mwanazuoni na mkawa na subra, liistimai alimin, katika hali ya kumsikia mwanazuoni, suluku tariq, na nyinyi mmekwisha pita katika njia iliyokusudia. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, tabia ya kupenda kuhudhuria katika mawaidha, hakuna ubaguzi ubaguzi, au ni shekhe yoyote, maadamu anakuletea qala Allahu ta'ala wa qala rasul na adilla zingine ambazo tunatumia katika usul za kidini, Ukawa ni mtu mwenye tabia ya kuichicha bugufi, ukajiweka chini na ukafungua masikio yako na unaandika chini ili upoze question, ili ufahamu vizuri. Ni katika tabia ya waja wema na unahesabilika kuwa ni watu wenye kupita katika njia hii tukufu, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, ya watu ambao watakaoingia peponi kwa urahisi. Ingia katika pepo katika mambo ya urahisi. Wa kitabatu lililmi wa qaiduhu hiya min suluk at-tariq wa muraja'atu lililm suluk at-tariq kulluha tadkhulu fi hadha man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman. Na katika tabia ya kuhudhuria katika madarasa, unakaa na kijikaratasi chako, unaandika yale ambayo yanatajwa madarasani ili upate kufahamu, labda kufanya muraja utakapofika nyumbani, au ni jambo la faida, au karikodi kwa ajili labda ya kustafidisha familia yako au ndugu zako na mambo kadhalika. Ni katika mambo mazuri sana katika tabia za kuhudhuria madarasani. Sio unakaa tu vinatokea huku vinarudi huku. Kaa na kajikaratasi kako au labda una tepu. Ni katika tabia nzuri za njia hii ya kupita katika elimu, ni metode nzuri za kutafuta elimu. Na hapo akasema hadha man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman. Ilman inamaanisha nini yenye wajo Allah subhanahu wa ta'ala? Wakaendelea wanazuoni wanasema, hata kama ikiwa wewe hukujaliwa kwenda Uarabuni wala hata akademiki za masomo, lakini ukawa na tabia ya kusikia madarasa na kuandika, umewekewa fadhila zako za watafutaji wa ilmu. Kurondera umenyi katika faida za wewe kuhudhuria hapa, utayajua mengi. Hili ni haramu, hili ni halali, janna ili nifikie natakiwa kadha, moto ili niepukane nao natakiwa kadha. Hayo yote utajua katika kupitia madarasa na kupitia kwenye vikao vya mawidha. Alilmu la yustaqil minhu shay'un law hamalta an alimin kalima faqad hassalta ilman. Japo kwa hata utahudhuria katika vikao ukawa umebahatika kupata hata neno kamoja kwa ule mwanazuoni ukaandika na ukakatendea matendo, unahesabika kuwa wewe umechuma matunda ya elimu. Sahala Allahu bihi tariqan ila aljanna, Mwenyezi Mungu atakuwekea wepesi wa kuingia peponi kwa sababu utakuwa na uelevu wa mambo mengi katika dini yako. Aljannatu rahma, waja wa Allah, mashekhi kila siku wanakufahamisheni aljannatu rahmatu rabbil alamin, pepo ni huruma wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuingia peponi ni katika masala ya fadhila za rahma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Aljanna allati, pepo ambayo tunasikia kila siku siku na mchana, tunasikia kila siku siku na mchana, pepo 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 pepo. Aljanna allati la ta'lamu nafsun ma akhfa Allah fiha liibadihi allati a'adda Allah fiha liibadihi as-salihin mimma la 'ayna ra'at wala udhunun sami'at wala khatar ala qalbi bashar. Aljanna matlubu almu'minina man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu bihi tariqan ila aljanna. Kufikia utamu wa kuingia peponi. Katika utamu wa kutaka kuingia peponi, rondera umenyi, tafuta uelevu wa kujua ibada zako. Hiyo ni sekre na kuibia. Unakuja tu unasali sala ovyo ovyo, au unakuja sala zako zinakaa ovyo ovyo, hujui kusali, kalea vigenge, ubishi, ibada unazifanya potopoto, kuna uhatari wa kukosa pepo ya Allah, kwa sababu Allah anasema katika Qur'an, wama khalaqtu aljinna illa liya'budun, sikuwaumba majini na binadamu isipokuwa kuniabudu au kuniabudu. Sasa tukishia hapa kuniabudu, tumeelewa maana ya ibada. Si lazima uwe na ilmu.
Lazima uhudhurie vikao ujue ni ibada gani ambazo zinakusudiwa. Pamo ndani ya aqida, pamo masuala ya sharia, pamo masuala ya kujua kusali sawa sawa, pamo masuala ya wewe tajiri ambao katika vigege unaongaonga wanawake usiku na mchana, hela unazo zinajaa katika mabenki, hutaki kutoa zaka. Kujua ibada sawa sawa, kuna mtahadharisha shekhe aache kula mali ya umma, association ambazo hazina faida katika mujtama, kuchuma mali za haram. Hivyo vyote utavijua kupitia ibada, kupitia uelevu. Lazima uwe na elimu ya sawa sawa. Lakini kuna wale ambao walibebelea ilmu midomoni mwao, lakini hawana vifuani vyao, hawana ndani ya roho, na ndio maana panakuwa hakuna baraka. Kwa hiyo pepo ni muhimu sana kwa nyinyi wote ambao mliohudhuria hapa, mmekusanyika hapa, mmekaa ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili mpate faida inshallah. Sheikh, adhin inshallah. Katika hali ya kumalizia, watukufu wa Islam, kama mita sala ilivyokaribia, tunasema ya kuwa nyinyi wote kuhudhuria msikitini kuja kusikia mawaidha ni katika hali ya kupita njia kwenda peponi, ubumenyi. Katika hali ya kuhudhuria kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ni malengo tu ili mfikie njia ya kwenda peponi. Lakini panahitajika mambo mawili. Al-amru al-awwal anna talaba al-ilm sababun lidukhul al-janna. Sababu yako ya wewe kuhudhuria katika mihadhara msikitini au halaka tofauti au sistemu akademike, malengo yako uwe ni wewe kusema mimi nataka nifikie malengo ya kwenda peponi. Lazima utakuwa na nia nzuri, ikhlasi iliyokuwa nzuri, sawa? Sababu lidukhul aljanna, katika hali ya wewe kutafuta ilmu iwe ni sababu ya kuingia peponi. Hadha almajlisu alladhi najlisu alyawm, kikao hichi ambacho tunakusanyika mimi na nyinyi kukaa hapa dakika zetu ndogo hii, unasikia condition. Hadha almajlis, kikao hichi ambacho tunakaa kwa ajili ya kudarasishana, mkaacha shughuli zenu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa pande wa baba zetu, kaka zetu, dada zetu huko, mkawa mmeacha kila kitu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Basi in kunna mukhlisina lillah, in kunna mukhlisina lillahi ta'ala, ikiwa kama mtakuwa na ikhlasi kwa ajili ya Allah, sio kwa ajili ya acha nijipotezee muda wangu bana, leo hakuna machi ya Arsenal, TV imekwisha, sina muda wa nafasi ya kuacha nikae tu hapa subirie lishai nisikie sikie tu hivyo. Wengine wako kwenye simu wanazungumza, wala wafuatilii sawa sawa concentration ya kukaa ili wapate kuelimika katika dini yao, sio sawa sawa na wale ambao wanatia concentration kwa ajili ya kuelimika katika dini yao. So kuna wengine wako hapa kwa ajili ya kupoteza muda, ili mradi muda upite tu, na kuna wengine ambao wanakaa kwa concentration ili wasikie mawaidha wapate faida. Ha? Wale ambao watakaofanya hivi, in kunna mukhlisina lillah, ikiwa mtafanya hayo kwa ajili ya Allah, sio kwa ajili ya kupoteza wakati au pour perdre du temps, hein? Basi papa basi kina kuona pale francophone, hein? Kama kupoteza poteza muda tu, nipige ligala na mawaidha yanatoka, muda unakwenda, haupati faida yote, upate thawabu. In kunna mukhlisina lillah, ikiwa kama utakuwa na ikhlasi nzuri, ukakaa hapa kwa ajili ya Allah, basi nahnu nasiru fi tariqi aljanna, tunapita tukifanya hivyo tunapita sisi, tunapita katika njia ya kwenda peponi, a condition tuwe na ikhlasi. Nasalullah azza wa jalla al-ikhlas, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie ikhlasi kwa kila jambo la kheri ambalo tunalolitenda. Katika funga mlango wa darasa letu hili mbio mbio, adabu na masala ya kutofautiana katika masala ya dini, adabu katika maswala ya mitazamo, vision tofauti katika maswala ya kidini. Kuna adabu, kuna kaida ambayo tumepangiwa hapa. Alfarqu baina almujtahid walmuqallad, tofauti ya mtu mwenye kujitahidi katika maswala ya dini na mtu mwenye kufuata sentiment, mtu wa matakwa matakwa.
Kama kisianza huko mwanzo, dini yetu haikwendi kwa hoja hoja, porojo porojo. Shehe yote mwenye ana dalili, qala Allahu ta'ala wa qala ar-rasul wa qala as-sahaba wal ulama wa nahwu dhalika min al-masadir al-islamiyya, msimsikii huyo, atakuwa sio shekhe, itakuwa ni shekhe ubwabwa katika lugha ya mpya ambayo tunatumia. Kwa hiyo tunasema alfarqu baina almuqallad walmujtahid au alfarqu baina almujtahid walmuqallad, tofauti ya mtu mwenye kujitahidi na mtu mwenye kufata matakwa matakwa santima. Najua hapa yanazagaa nyumbani. Wakitofautiana watu katika masuala ya notion ya kidini, fa idha ijtahada an-nasu fi fahmi ma aradahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam falmusibu lahu ajran walmukhti'u lahu ajrun wahid. Mtakapoona migongano ya masala ya notion ya kidini, masuala ya kielimu ya kidini, mtakaposikia migongano katika njia yote, sawa iwe ni wafuasi wa hapa wameelimika sawa sawa, wakagongana na wafuasi wa sehemu nyingine, au shekhe akagongana na shekhe mwingine katika masala ya ijtihada za kidini, notion ya kidini, uzamiliaji wa knowledge, hapana elimu ya kubabaisha, knowledge, kuzamilia katika vitabu, masuala ya kidini kwa ajili ya kustafidi mujtamaa. Wakawa wamejadiliana katika masala fulani, falmusibu lahu ajran, yoyote miongoni mwa hao wenye mizozo atakayejitahidi miongoni mwao akapatia, falahu ajran, atapata ujira mara pili. Walmukhtiu lahu ajrun wahid, na miongoni mwa wale watu wa mizozo katika deba, yule atakayejitahidi akakosea atapata ujira moja. Aidan hadha adlullahi subhanahu wa ta'ala, huyu ni uadilifu wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ni mwadilifu, anawajua hawa wanaufahamu tofauti ha? Labda mimi na Sheikh Abubakar Misigaro tukajadiliana katika masala fulani ya kidini, au labda mimi na Sheikh kadha tukajadiliana katika masala ya kidini, akawa amekosea mimi nikapatia, au mimi nikawa nimekosea nikapatia. Hapa kuna utaratibu ambao tumewekewa. Uadilifu Allah anatulipa sote, miongoni mwetu atapata ujira mara pili na mwingine atapata ujira mara moja. Bima annahu ijtahada fa akhta, miongoni mwa wale watu wa mizozo wa deba, mmoja amejitahidi maskini lakini akakosea. Bima annahu ijtahada wa arada al-usul ila al-haqq, malengo yake maskini kutaka kuwaletea kuwafikisheni nyinyi katika haki. Deba ile ni katika kufikia malengo, njia iliyokuwa nzuri ya haki. Fala naqulu lahu, nyinyi maamuma msilete santima. Periode ya deba baina ya mashekhe wanatukanya kaida, wanasema fala naqulu lahu, hatuwezi kumwambia yoyote miongoni mwa wale atakayekuwa amekosea. Fala naqulu lahu huwa mujrimun wa athimun wa fasiqun wa asimun zindiqun fasiq. Tusianze majina usantima, usheba na hafai, fasiq huyu, munafiq, zindiq, hana faida, hana faida kabisa. Matusi yanaanza kutia vidole katika baadhi ya mashekhe fulani. Tusiseme hivyo, tumekatazwa. Tumekatazwa. Huwa ijtahada libulugh, huwa ijtahada libulugh alhaq, amejitahidi kutaka kuwapelekeni au kuwafikishieni haki, lakini akakosea maskini. Kaifa tuathimuhu wa kaifa tufassiquhu wa kaifa tudalliluhu bal lahu ajrun wahid. Nani amekupa permission ya kuanza kumtukana mtu katika masuala ya deba? Kuanza kumtukana huyu hafai, huyu mjinga, huyu ni dal, mpotovu huyu, hataelimisha, hataangamiza umma, huyu ni mubtada. Nani ameanza kukwambia kuanza kutoa matusi? Amejitahidi katika masuala ya kidini akakosea, ana ujira mara moja, usimtukani. Wa idha asab falahu ajran, na ikiwa atafanya deba akapatia iko na ujira mara pili. Qala idha ijtahada au qala idha ijtahada. Lakini haya yote hii regle inatumika kama miongoni mwa watu wa deba Watakuwa wametumika, wamejadiliana katika masala ya kiusomi. Kama watakuwa wamejitahidi wote katika masala ya kiusomi, haturuhusi kuwatukana wote wawili. Lakini ama idha lam yajtahid, ama ikiwa atakuwa hakujitahidi akawa ni kabujanja, ujanja ujanja, ndio yale ambayo nimesema mwanzo, watu wamesoma, wamekwenda kusoma Arabuni, wakarudi wakaingia katika masuala ya association na dili za kutafuta pesa, ndio kutafuta riski sio makosa. Hawakujihitamu na vitabu ili waona notion, wakatosheka na yale yaliyobebelea kwenye mauniversite, mudhakira na shahada za kufanya vizuri katika masomo, kisha wakavitupa. Wanaitwa mashekhe mashekhe, lakini hawajihitamu katika ile miftah, funguo ambalo zilipewa kusoma. Hawa watu wakijadiliana, unaambiwa sasa, wakifanya deba wakawa ni watu wenye jazba jazba, wakawa sio wenye kujitahidi tena, kwa sababu elimu hakuna. Tunawaita hawa wanakuwa wafanya nini katika kipengele cha qallad, maana yake wamefuata matakwa matakwa, santima, ujanja ujanja bila evidence katika dini. Hapo tunasema au taba alhawa, au akawa ni wenye kufuata matamanio yao. Fa inna hidhin, hicho kipindi tunasema nini? Hadha mujrimun wa athimun wa fasiqun wa hadha mubtada. Mtu ambaye hakujitahidi ametupa vitabu akawa ni mtu tu wa maneno maneno, hakuna ushahidi ndani ya dini, tukashahidi kumkonseye, kumuongoza akakaidika, huyu ni muqallad, ni mtu akufuata matamanio. Kaini naye mapema ange atatuletea fitna katika umma, tujitenge naye mbali. Unaona kisi dini inakwenda inatukataza matusi, kisha anatupa itapu ya kusema kama atakuwa kujitahidi akawa ni mtu wa hoja hoja za ujanja ujanja, hapa sio huyu, sio mwanazuoni, huyu ni muqallad, mtu akufanya fatafata matakwa matakwa. Yuqalu lahu qala Allahu ta'ala wa qala ar-rasul, anaambiwa Mwenyezi Mungu amesema na mtume wake amesema na masahaba wakasema na ijma ikasema na wakaja wanazuoni waliotutangulia, lakini akakaidika, la, mimi sifati hayo bwana, mimi nafata tu maneno qala sheikh fulani, qala sheikh fulani, alisema shekhe fulani katika kitabu chake kadha. Unasikia? Anaambiwa qala Allahu ta'ala wa qala rasul wa qala ijma qawlu ahli alilmi. Tukamwambia, lakini mimi nasema mimi sheikh fulani amesema, kama watu wa bid'a wanavyotumia watu wa maulidi, watu wa maulidi wanapenda kutumia evidence za mwanazuoni mkubwa Ibn Hajar al-Asqalani, Al-Asqalani, wanatumia hoja hiyo, wasema huyu ni mwanazuoni kigogo bwana, amepasisha maulidi, anasema kuwa maulidi ni bid'a hasan, bid'a iliyokuwa nzuri. Unasikia evidence zao, wanaambia wanazuoni wote wamekusanyika, wanaona kama ili jambo sio lizuri, lakini wanakaidika, wanasema qala Sheikh Ibn Hajar al-Asqalani, hawezi kuwabadilisha. Huyu ni shekhe kigogo ambaye nyinyi hata wasoma Saudia mnatumia vitabu vyake, Bidayat nani, pakiwa Bidayat wa Nihaya ya Ibn Kathir, pakiwa tena pia kadhalika Fathul Bari li Ibn Hajar al-Asqalani. Mbona mnatumia hizo, lakini maulidi hapa amesema kama ni bid'a hasan. Sasa moyo itakuwaje kuja kule? Unaona kisi watu wa bid'a wanapambia pambia. So unaweza kuwa na matatizo kama hayo. Tunamwambia bwana wanazuoni, qala Allahu ta'ala wa qala ar-rasul, lakini wanakaidika, hawataki kubadilika. Hapo tunasema huyu anafata matamanio, ni mtu wa kujitenga naye mbali, mubtada. Lakini hatutoanza haraka haraka kuanza kumtukana kama gisi jazba zinavyozagaa hapa nyumbani. Tunaanza matusi, sheikh fulani mubtada, mtu wa bid'a, hizbi, tunaanza kutoa majina nini na nini. Hatuendi hivyo. Kuna kaida tumepangiwa za kwenda utaratibu. Lazima elimu iwe na adabu, lazima uwe na adabu wale wenye umri kuzidia, uwe na approach iliyokuwa nzuri ya kuwasogelea. Hiyo ndio tabia ya wanazuoni waliokuwa wazuri. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, tutosheke hapa katika siku ya leo. Allah subhanahu wa ta'ala akitujalia, kesho tutaendelea mlango wetu wa kusikana sala na tutafanya pratiki. Tutamsimamisha kila umoja umoja hapa atufanyie takbiratul ihram na tuendee katika rukuu ili tuhakikishe kuwa kweli mnasali sawa sawa. Si ndio hivyo? Dini na pratiki. Allah atujalie kwa huruma wake na atuelimishe yale ambayo tuliyofaidika katika siku hii ya leo, atupe faida na baraka Na yale ambayo tuliyokosea kwa kupitiwa katika ndimi zetu ni katika hali ya ubinadamu, sisi hatukamilika. Tunamwomba Allah kila siku atujalie kutufungulia milango ya ilmu, kwani safari ingali ndefu ya kutafuta ilmu. Ilmu bado ni bahari, hatujatosheka. Kila siku tunasoma na tunasomeshwa kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Mwenyezi Mungu, nyinyi wote mliohudhuria katika kikao hichi, upande wa kina baba, mama, vijana, Allah akupeni mwisho mwema ya Rabbal Alamin, na akujalieni ya Rabbi, akuweke miongoni mwa waja ambao makaburi yao itakuwa ni bustani miongoni mwa mabustani ya peponi, na akunusurini kaburi yenu sio shimo miongoni mwa mashimo ya motoni ya Arhamar Rahimin. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ij'alna min at-tawwabin waj'alna min al-mutatahhirin waj'alna min ibadika as-salihin ya akramal akramin. Allahumma hayyina ala kalimati at-tauhid واحشرنا على كلمة التوحيد. اللهم يا أرحم الراحمين اجعلنا من المقبولين. اللهم تقبل منا يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل قبورنا روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبورنا حفر من حفر النيران يا أرحم الراحمين. اللهم حينا على كلمة التوحيد واحشرنا على كلمة التوحيد. صلى الله على سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.